Kuna baadhi ya watu au kikundi cha watu kinatengeneza maudhui yasiyokuwa na maadili katika jamii yetu. Unakuta mtu anajirekodi faragha, yani yuko uani anajirekodi mambo yake kule, anaposti TikTok au Instagram, lakini hasa TikTok watu wanapenda sana kufanya mambo hayo ya kuposti vitu vya ajabu ajabu sana. Unakuta mtu mwingine huko TikTok labda anaposti kitu ambacho yani anatengeneza labda vinywaji, hasa hizi juisi za kutengeneza za matunda. Mtu anatengeneza, anachanganya mara na kinyesi, anajirekodi, anaposti mtandaoni kabisa kwa kujiamini kwamba nawaonesha watu, labda ninawakomoa au labda niwajifurahisha au inakuwaje. Lakini pia ili swala linaleta athari sana. Kwanza linasababisha watu wengi wanakosa imani na vinywaji, vitu vya kutengeneza mtaani. Mtu hawezi kunywa kinywaji kwa sababu kashaona mtandaoni mtu anarekodi, anaposti, anataka aoneshe nini mtandaoni. Hata kama ni mfanyabiashara, yani wanawaharibia wafanyabiashara wa mtaani wanaotengeneza juisi hizi za matunda, anatengeneza anauzia watu. Kwa hiyo watu wanakata ile kama tamaa ya kunywa juisi zile. Umeona? Lakini pia mtu unakuta anatengeneza maudhui ambayo hayafurahishi hata kwa wazazi, kwa jamii kwa kifupi, labda watoto wanaona vile vitu kule mtandaoni ambavyo havifundishi, vinabomoa tu maadili yani ya jamii yetu sisi kama Watanzania wa Afrika tulichokizoea. Na kuna watu wanajitokeza wengi, unakuta madaktari, yani mtu anatokea tu anajiita daktari Instagram, daktari fulani anatoa ushauri. Na juzi kati hapa niliona Mheshimiwa Baba Levo ameongelea swala hili la madaktari wa mtandaoni wachunguzwe. Kwa hiyo madaktari wa mtandaoni hao wamezidi sana. Yaani mtu anatengeneza account, anajiita dokta fulani, anaanza kuwapa watu ushauri. Sijui ukichanganya kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani utapona kichwa. Hapana. Umeona? Mtu anaenda kuomba ushauri mtandaoni, Instagram. Jamani mimi sijui naumwa sijui kitu gani, sijui nataka kitu gani, watu wanaanza kumshauri kule. Wengine wanampoteza, wengine wanampotosha, mwingine ana msongo wa mawazo, ma stress ya maisha, anakuja mtandaoni anaomba ushauri. Jamani mimi naombeni mnishauri hiki na hiki. Wale kwenye comment pale watu wanamshauri, wengine watamshauri mambo mazuri, wengine watamshauri mambo yanayojenga, wengine wanamshauri mambo, hasa wengi asilimia kubwa wanashauri mambo yanayobomoa. Kwa kama kejeli, yani watu wanachukulia kama kejeli. Inaonekana mpaka yule mtu ambaye ameomba ushauri, ule mwenye msongo wa mawazo, ule msongo wa mawazo unazidi pale alipokuwa nao mwanzoni. Kwa hiyo ili swala la kutengeneza maudhui yasiyofaa katika jamii zetu ni yani inaleta changamoto sana kwa mitandao. Yani mitandao tunaipenda na inatuchangamsha kusema ukweli. Kwa sasa hiki kizazi cha sasa hivi kinatuchangamsha, inatuonesha vitu ambavyo tulikuwa tuvifahamu, tunaviona kule mtandaoni. Lakini watu wanatengeneza, baadhi wanachafua, wanaharibu, wanaharibia wale watu wengine ambao wana faida na ile mitandao. Mtu anaposti tu vitu vya ajabu ajabu. Mtu anajiposti akiwa bafuni, anaoga, anajiposti. Anatengeneza nini katika fikra za watu wengine? Kuna wengine hawapendi kuviona hivyo vitu kweli, na kuna wengine wanafurahia, huenda mioyo yao inafurahia, ndio maana wana comment pale, wamekipenda kile kitu. Lakini kuna baadhi ya wengine wakiingia mtandaoni, wakiviona vile vitu wanavimute, yani hataki hata kuvifuatilia, lakini vinaathiri sana kwa baadhi ya watu na hasa watu wazima wanaojiheshimu. Lakini pia mitandao ya kijamii inatuletea faida wafanyabiashara. Umeona, mtu anafanya biashara yake labda ya nguo, vipodozi, anaposti mtandaoni, tunaona pale, tunanunua nguo, tunanunua lotion, tunanunua vitu vingi sana. Umeona, na wafanyabiashara wengi hapa Tanzania, sio tu Tanzania na nje ya Tanzania, biashara zao nyingi wanaposti mtandaoni ili ionekane, hasa Instagram, TikTok, Facebook, watu wanatumia sana, wanaposti vitu vyao kule. Mtu anauza nguo, mtu ana duka lake, amefungua duka, amefungua vitu vingi sana. Yaani biashara kule mtandaoni zinaenda kusema ukweli. Mtu anaposti na watu wanaona, anaweka namba, anawasiliana, biashara yake inauzika. Wanaoharibu ni hawa hawa wanaoposti vitu vya ajabu ajabu. Unakuta mtu anaposti maudhui yasiyoenda kabisa na jamii, anaposti yuko chooni, anaposti yuko wapi, vitu ambavyo vinaleta mkanganyiko kwenye jamii yetu. Kwa hiyo vitu kama hivi hapo, tuposti vitu kwa kuangalia vitatuletea faida gani.
Kwenye jamii. Kuna leo na kesho. Kuna leo unaposti kitu kibaya zaidi, kichafu, baadaye nakuja kuangalia mwanao, kizazi kinachokuja huko, hata sio mtoto wako tu, ataangalia watoto wa wengine, itakuwa kinawaletea shida, kitawaathiri, wataiga vitu ambavyo visivyofaa. Lakini pia ukiposti kitu cha maana, watu wataiga mazuri yako na mema unayoyaposti mtandaoni, Instagram, Facebook, Twitter, unaposti kitu chenye kueleweka. Kwanza ukiposti kitu ambacho kinaeleweka, unaiongezea hata serikali yako mapato. Umeona? Sasa hivi serikali ukiposti kitu kinachoeleweka, watu wanalipa kodi vizuri, umeona? Serikali inaingiza mapato na wewe pia unanufaika na hicho kitu unachokiposti. Aidha kama ni biashara unauza, unatangazia watu kama hivyo, mambo yanaenda vizuri.